Leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja muhimu sana kwenye uandishi wa vitabu, na kitu hiki ni upangaji wa kitabu kwenye hii app ya WPS. Kama unatumia simu janja kuandika kitabu chako, kuna apps mbalimbali ambazo nimekuwa nikishauri, moja ikiwepo ni hii hapa app ya Keep Notes, lakini pia kuna hii app nyingine hii hapa Simple Note, na of course kama una simu za Samsung kuna hii app inakuja moja kwa moja kwenye hizi simu. Yes, hiyo hapo ya Notes. Na sasa kuna hii app nyingine ambayo ninataka kwa leo uweze kuifahamu inayoitwa WPS. Sasa hapo nimeifungua, na baada ya kuifungua nabonyeza hiyo alama hapo ya kujumlisha ili niweze kutengeneza noti mpya. Nabonyeza hapo kwenye new document, alafu nabonyeza tena kwenye alama ya kujumlisha hiyo, na hapo sasa ninaanza kuandaa document yangu. Kwa hiyo nitaandika hapa habari ya leo rafiki yangu and na vitu vingine vingine vingi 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 nitaandika. Alafu nitakapokuwa nimekamilisha sehemu fulani nitaenda tena sehemu nyingine. So hapa nimekopi, kuna nini nimeikopi, nataka ni paste hapa ili tuweze kuitumia hii kama mfano. So nimeposti hii hapa, yapo maneno karibu 3900. Kwa hapa zinaonekana ziko page 3. Kwa hiyo pale ninapofungua na kuanza kuandika hii document, huu uwanja automatically unakuwa katika mfumo wa A4 au letter size. Kwa hiyo hizi ni page 3 lakini za A4 au za letter size. Sasa katika upangiliaji wa vitabu, mara nyingi vitabu vinatoka katika mfumo wa A5. Sasa ninapangaje hiki kitabu katika mfumo wa A5 kwenye simu yangu? Ni rahisi sana. Takachokifanya ni takuja hapa kama kawaida, nitahakikisha kwamba document yangu ipo kwenye home hapa, alafu nitaanza kusogeza huku mbele kama kuna kitu natafuta. Alafu ukija huku unaona kabisa mkono wa kulia mwisho kabisa hapa kuna sehemu ameandika page setup, nabonyeza hapo. Nikibonyeza hapo aambia page size, alafu hapa anaonyesha ameandika letter. Nabonyeza hapo alipoandika letter, inaniletea pages tofauti tofauti. Sasa hapa kila page ina maana yake na kuna sehemu yake inatumika. Kama ni letter, kuna sehemu letter inatumika. Kama ni A4 kuna sehemu inatumika na kuna sehemu haitumiki. Mara nyingi kwenye vitabu huwa inatumika A5. A5 ni nusu ya A4. Maanake ukichukua karatasi ya A4 unapata karatasi mbili za A5. A4 ni ile karatasi ya rim, karatasi ya rim ile nyeupe. A3 manake ni mara mbili zaidi ya A4, ina ukubwa zaidi ya A4. Kwa hiyo ukichukua zile karatasi za rim mbili ukaziunganisha kwa pamoja, ndipo unapata A3 moja. Vitabu vingi mara nyingi huwa vinatoka kwenye mfumo wa A5. Manake ni ile karatasi ya A4, karatasi ya rim imegawanywa mara mbili. Sasa tunavyoenda kukipanga kitabu chetu siku ya leo, tutakipanga katika mfumo wa A5. Na hapa nitabonyeza hapo kwenye A5, manake document yangu moja kwa moja itadi adjust, na hapo inanionyesha urefu na upana wa A5 kwamba ni 8.3 na kwa 5.8, ambayo ndo huo urefu na huo upana wa hii karatasi ya A5. Hapa nitabonyeza okay, halafu nitarudi huku. Kumbuka mwanzoni hii ilikuwa ina kurasa tatu, lakini hapa inaonekana tayari ina kurasa sita. Kama unaona hapa kuna sehemu inakuonyesha kurasa sita. Kwa hiyo imekuwa na kurasa sita. Kumbuka mwanzoni nilisema kwamba A5 ni karatasi mara mbili ya A4. Kwa maana yake kama hii ilikuwa ni A4 au ilikuwa ni letter size ambayo pia ni ukubwa huo wa A4, maana yake itatoka mara mbili kwenye A5. Kwa mara nyingi watu wengi wanapokuwa wananitafuta wananiuliza kwamba kitabu changu kitagharimu kiasi gani, labda kina kurasa 100. Anasahau kwamba zile ni kurasa 100 lakini za A4 au za letter size. Kitakapokuwa kimegeuzwa kitakuwa karibia kurasa 200 au zinaweza zikapungua kidogo tu, lakini zitakuwa hazitachezea mbali. Kwa leo naomba niishie hapo. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana hasa kwenye upangiliaji wa kitabu chako na kukitoa katika mfumo wa A4 na kukipeleka katika mfumo wa A5. Kumbuka unakuja hapa kwenye home, alafu unakwenda mpaka mwisho, alafu unafanya setup yako, unakuja hapa unachagua A5, hivi vingine unaacha kama hiyo, na hivi vipimo viache hivyo hivyo katika mfumo wa nchi. Hii A5 yenyewe itaadjust yenyewe bila shaka au bila tatizo lolote. Kama huoni A5 hapa vipimo vya A5 vimekaaje, unaweza kaandika moja kwa moja, sema hapa hamna sehemu ya kuandika. Obviously kwenye simu itakuwa inaonyesha moja kwa moja. Kama kuna mtu atapata changamoto labda haionyeshi, unaweza kwa comment alafu tukajua tunafanyaje. Katika somo la kesho, katika video ya kesho nitakuelekeza kwamba sasa baada ya kuwa tumeseti document yetu hivi, je, huu ukubwa wa maneno unapaswa kuwa kiasi gani? Maneno yawe na ukubwa kiasi gani? Tutumie nini kwenye aina ya typography ambayo tutaitumia? Tutumie ipi? Na spacing tutumie ngapi kwenye kitabu? Hayo yote tutaongelea kwenye somo la kesho. Mpaka hapo sina la ziada. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA na ninaomba nikutakie siku njema sana.